Muungano wa asasi zisizo za kiserikali TANGO umesema utatumia mkutano wa 39 wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC kuomba kuwa na jukwaa rasmi la pamoja kwa ajili ya kufikisha maoni ya wananchi. Mkurugenzi mtendaji wa TANGO Bwana Mguninga Tepan amewaeleza waandishi wa habari jijini Dar es Salaam katika mkutano huo wa asasi hizo, ambapo wamejadili pamoja na mapendekezo ya kupeleka katika mkutano mkuu. Amesema kabla ya kukutana kwa asasi za nchi nyingine 35 Agasti 13 na 15 mwaka huu, wameamua kukutana ili kuwa na mapendekezo ya pamoja yatakayosaidia kuwashirikisha na kuwanufaisha wananchi moja kwa moja.
Sisi kama asasi za kiraia tunapendekeza kwamba serikali ipeleke hii ajenda ya mtangamano kwa nchi za kusini mwa Afrika kwa wananchi. Yaani wananchi sasa ndio wabebe hii ajenda, waifahamu vizuri, wajue namna gani wataweza kushiriki na fursa, zile changamoto zetu tuzibadilishe ziwe fursa, wananchi waweze kuzifikia fursa hizo kwa urahisi zaidi.
Sisi tumekuja hapa kwa ajili ya kuhakikisha eneo la masuala ya wanawake na jinsia linajitokeza, sauti zetu ziweze kusikika, ni masuala gani tunaweza tukayapeleka katika ngazi mbalimbali ikiwemo ule mkutano wetu wa asasi zisizokuwa za kiserikali.
Hapa leo ni kukubaliana katika zile ajenda tulizozichukua, zipi tuzibebe. Ndio hasa maana ya kikao cha leo. Lakini pili, uratibu mzima, kwa sababu kama tunavyojua kwamba tunapata ugeni mkubwa na tusipojipanga vizuri sisi kama Watanzania, wenzetu hawa ambao wanatoka katika nchi wanachama wanaweza kawa wamejipanga vizuri zaidi na tukajikuta sisi kama Watanzania tumemezwa.